Mahakama ya viwanda ya Milimani ilifurika walimu, viongozi wa KNUT na KUPPET, waziri wa leba Kazungu Kambi, maafisa wakuu wa TSC pamoja na tume ya mishahara nchini SRC ili kusikiliza kesi iliyowasilishwa na TSC kuhusu mgomo wa walimu. Katika uamuzi wake, Jaji Nduma Nderi aliamuru KNUT, TSC na SRC kuwasilisha mapendekezo ya matakwa yao huku akifutilia mbali mgomo wa walimu.
The unions, that is KNUT and KUPPET, call off the teachers' strike commenced on 5th January 2015 forthwith. For the avoidance of doubt, all teachers will resume teaching by Monday the 19th January 2015. KNUT and KUPPET will file their memorandum and serve by 19th January 2015. The employer TSC to file their memorandum and serve on or before the 26th of January 2015. The Central Planning and Monitoring Unit, that is CPMU, and SRC to file their reports within 10 days from 26 January 2015.
Hii inamaanisha kuwa kila upande utaketi na kuandika matakwa yake ama namna inavyotaka kisha iwasilisha mahakamani.
On Friday, they will take a vote and authorize me to make a formal announcement, but we have been directed by the court. So all the teachers will resume duties at Monday 8 o'clock, and all the children will be back to school.
It became so difficult for us to occasion and push the employer to see the necessity of tabling and having a collective bargaining agreement which is mutually agreeable. But since they failed, it is within the dictates of Industrial Court rules at section 15 to take over these proceedings because it was now before it.
Walimu na wanafunzi watakapokuwa wakirudi shuleni Jumatatu watakuwa wamepoteza majuma mawili, vipindi 80 kwa wanafunzi wa shule za msingi na 90 kwa wanafunzi wa shule za upili. Ni ombi la kila mwanafunzi kwamba safari ambayo korti imeanzisha ya kutatua mzozo baina ya TSC na walimu itamalizika salama wa salmin, huku suluhu mwafaka ikipatikana na kuna kwamba walimu hawarejei tena katika mgomo. Victor Wetende, Citizen Nipashe, mahakama ya Milimani, Nairobi.